Bwana. Hata kama wako walio wazuri zaidi yako
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Oh, hata
Roho wa Mungu akanisaidia, nikaona hii uniform ni ya shule ya Olerai. Nikajiambia, ai, wacha nichukue hatua ya imani. Nikachukua hatua ya imani. Kupeleka like papers, ikawa kwamba it's like they were waiting for me. And that is how the Lord made a way. Bwana asifiwe. Hivyo tu. So nikajiambia, si kujipigia makofi, lakini nilishukuru Mungu kwa sababu ya kuwa sensitive in the spirit. Nikasema kama singefuatilia ile uniform, pengine ningepoteza muujiza. Ama kama singekuwa sensitive pia ningepoteza muujiza. So ninaomba Mungu akusaidie. Yangu ilikuwa ni miaka 5, ya huyu jamaa ilikuwa ni miaka 38, yako sijui ni miaka ngapi ile unangojea Mungu, lakini usimngoje pasipokuwa na ile kusikia sauti yake. Bwana asifiwe sana. Be so sensitive in the spirit, keep yourself in prayer. Kuwa kabisa unataka kujua Roho Mtakatifu anasema nini. Na unapokuwa hivyo sensitive, una uwezo wa kuelewa kile Mungu anazungumza. For a very long time nilikuwa nimeignore ile kusikia Mungu anazungumzanga aje. So sometimes I would dream things and dismiss. Nisitake kujua Mungu alikuwa na communicate nini. But you know, faith comes through hearing and hearing the word of God. So vile nimeendelea kutembea na Mungu, Mungu ameendelea hiyo sasa kuwa kwa shule ya imani. Mungu ameendelea kunifundisha na saizi at least niko mahali. Nimeelewa kwamba hata wakati saa zingine wa Kristo, wakati unalala, it's good to be sensitive kutaka kujua what was God speaking to me. Niliona kitu fulani, Mungu anataka niombee kitu gani? Ile sasa Mungu anataka niombee nini? Mungu anataka niombee kanisa, Mungu anataka niombee taifa la Kenya. Mungu anataka nifanye nini? Sababu wewe na mimi si ni watu wa maana sana mbele zake. So tunapokuwa sensitive, kile Mungu anazungumzia, kama ni kuombea taifa, ombea taifa. Kuna siku moja si kitambo sana, some few weeks ago, pia nilikuwa nimelala nikaona kuna vijana wako so rowdy, wana demonstrate, wanakimbia kwa streets, wanafanya nini. So I thank God sababu Mungu alinisaidia. Nikaamka and I prayed against the spirit of demonstration na violence na vitu kama hizo. So nikaiombea, I prayed for my country. So baada ya hiyo kesho yake nikasikia kuna maandamano inapangwa. So the following day, hiyo siku ya maandamano kukanyesha mvua sana. Nikasema God is able to do things in his own will. Ameruhusu mvua sababu kama mvua haingenyesha, vijana wangekuwa kwa streets na kungekuwa kubaya. Kuna wale wangepoteza maisha. So ombi langu ni kwamba in that mountain of yours, how I pray that Mungu atakusaidia na anisaidie kuwa sensitive kwa kusikiza sauti yake. Na wakati unasikiza sauti yake, usisikize na usiongee mingi, sikiza na upaze sauti kwake. Sikiza na uombe. Usione sitaombea nani, unaweza toka hapa na ukuwe na burden ya kuombea mpendwa wa Kware Agape, mpendwa wa Church Road. Wacheni tushikane na kwa imani. Sababu tumesema Biblia imetuambia tukae kwa imani, maana siku ya Bwana inakaribia. Tuendelee kutenda mema ya Bwana na tutamani, we desire that we may grow together with the Lord. Bwana asifiwe. Na tunapofanya hivyo, ile milima yote ambayo iko mbele yetu, Bwana anaenda kuiondoa, anaenda kurejesha, anaenda kutuachilia, anaenda kuachilia uponyaji, anaenda kuachilia breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So wapendwa, Bwana wabariki, awatende mema. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako jioni hii ya leo. Umetuambia ya kwamba hujaweza kukusanyisha watu wako pasipokuwa na kusudi. Asante kwa sababu ya kutuwezesha kama watumishi na wateule wa Church Road pamoja na Kware Agape kukusanyika kwenye hii nyumba. Tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutupatia. Asante kwa sababu ya wapendwa ambao wameweza kutupokea hapa. Jioni ya leo tunanena baraka kwa nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Tukiomba ya kwamba unaenda Kubariki nyumba hii pamoja na watoto wao, pamoja na biashara yao, pamoja na mifugo yao, kawapanue mipaka yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wapendwa wa Church Road. Mungu wa ajabu, ninawakabidhi mikononi mwao, nikiomba ya kwamba jinsi vile ulikumbuka huyu mpendwa ambaye alikaa pale kisiwani kwa miaka 38, kila hitaji ambalo liko katikati yao, how I pray that you may break the protocol. May you release down your healing upon them, O God, in the name of Jesus our Lord and our Savior. Whichever area that they are waiting upon you for, may you, my Father, remember them. Remember them because you are a God that remembers your own, in the name of Jesus our Lord and our Savior. It does not matter the many years that they have been waiting on you, but you are a God that remembers. How I pray that you may remember each one of them in a very special way according to their needs, in the name of Jesus our Lord and our Savior. I want to thank you, my Father, because of the saints of Kware Agape. Mungu wa ajabu, ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako, nikiomba ya kwamba vile vile kama kuna yule amekuwa akikungojea, akikusubiri kwa jambo fulani, maana unatujua na kutuelewa vyema, naomba ya kwamba ukaweza kukutana pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, tunakupenda na tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako kwetu, jinsi vile umeweza kunena na nafsi zetu ya kwamba kuna mwanzo mpya ambao unazaliwa kwenye nyumba hii jioni ya leo. Mungu wa ajabu, tunaomba kwamba huu mwanzo mpya ukaweze kutupeleka mataifa, ukatuweze kutupeleka viwango vingine, ni kwa ajili ya kueneza injili yako, kwa ajili ya kueneza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunakupenda na tunakuabudu. Kati yetu Mungu wa ajabu, ninakushukuru na ninakupenda hata kwa sababu ya wale ambao wanasikia vibaya. Unaitwa mponyaji wa ajabu. Naomba kwamba ukaweze kuachilia uponyaji ndani ya nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya mpendwa dada ambaye yuko hospitalini. Umetuambia kwamba ulituma neno lako kwetu tukaweze kupokea uponyaji. Mahali ambapo yuko tunatuma neno la uponyaji. Achilia uponyaji wako ndani ya yule dada katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, tunakupenda na tunakuabudu. Asante kwa sababu ya ndugu Felix. Asante kwa sababu ya kumpatia nguvu mpya. Tunanena total healing jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kamuondolee kila aina ya maumivu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna yoyote yule, Mungu wa ajabu, hata kwa wale ambao hawajafika na wanaitanishwa na Church Road na Kware Agape, mahali ambapo wako, tunanena uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakumbuka hata pamoja nasi Mama George. Mungu wa ajabu, kuna daktari ambao wanaachilianga ripoti tofauti tofauti, lakini kwa sababu wewe ni mponyaji wetu, ulituma neno lako tukaweze kupona. Ndio ametaja kwamba kuna aina ya arthritis. Tunaamini ya kwamba hiyo ni ripoti ya daktari, lakini kwa ripoti yako tunaamini ya kwamba unaenda kuhudumia huyu dada katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba unaenda kuachilia uponyaji wako ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya yale umeweza kutenda jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa sababu ya ibada za kesho. Tukabidhi ibada ya kwanza, ya pili, ya tatu mikononi mwako. Tukabidhi wahuduma wote wa kesho mikononi mwako, tukiomba ya kwamba unaenda kuwatumia kama vyombo ambavyo umeweza kuteua kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba kupitia kwa ibada za kesho, Mungu wa ajabu, kutapatikana wokovu, kutapatikana ukombozi, kutapatikana uponyaji, kutapatikana tumaini katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunakupenda, tunakutukuza, tunakuabudu, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo nimeweza kuomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana wabariki sana.
Na wewe Bwana, hata kama wako walio wazuri zaidi yako
Hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Oh, hata kama wako walio na pesa Wenye magari mazuri
hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Wewe,
wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wewe,
wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wewe ni Bwana
juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.